Hello, hello. Welcome to my YouTube channel, guys. Feel at home. Karibuni tu sana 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 sana. Hope you're doing well. As we continue, guys, see, please subscribe kwa YouTube channel. Alafu pia like, comment and ring the notification bell tukiendelea hapa hivyo kama kawaida, udaku kama kawaida, tukisonga mbele ama ni aje? Lakini leo tuko hapa hivi tunataka kuzungumzia kidogo about what is going on. Saizi mambo iko hivi, nimekuwa nikipekua pekua kidogo nikipitia pitia hii mambo ya Mark on the other side. Na kuna some things nimeona hapo hivyo kwa Mark whereby sijui kama nyinyi mmekuwa mkiziona. Najua ni vizuri tunaongea ukweli na tunakuja hapa hivi clearly tuzungumze sisi wote. Kama mtu ako na kitu kwa moyo aseme, what have you seen, iko kwa aje, mambo inaendelea namna gani ama namna gani, tukisonganga mbele, au sio? Lakini by the way, heri tu kusema ukweli. Kitu ya kwanza, there's no way Mark anaweza sema "I want to move on." Nataka kusonga mbele, anataka kuacha yale yaliyopita. Sasa my question is, yaliyopita ni gani kwake? Sasa yeye yaliyopita ni gani? Yaliyopita si ingine, yaliyopita ni yaliyotendeka, aliyoyatenda, anataka kuyaacha, aanze kuganga mengine mapya. Na sasa another question is, utagangaje mapya kama hujasuluhisha mazee? Hiyo ni Kiswahili sijui ni wapi, lakini sawa tu, bora tunasikia tunaelewa chenye kinaendelea. Utaganga aje mapya kama hujasuluhisha yale mazee, yale ya kitambo? Huwezi ganga mapya hata kidogo. Kitu kingine nimekuja kuangalia na nikaona hypocrisy yenye iko kwa Mark. By the way, nimekuja kuona Mark ni kama hypocrite kitu kama hiyo, cause nimekuwa nikiangalia kupitia pitia tu video yake, inaona jamaa face camera ni kama anaogopa kutuona. Unaonaga dogi zikiangaliana hivi, moja inaangalianga kando hivi, Na inaangalia kando hivi, Haitakani kuangalia wengine uso kwa uso. Sasa Mark anaangalia yako tu hivi, Ndugu zangu, mimi sina ubaya na mtu, lakini Mungu wacha atende mapenzi yake. Mbona hutaki kutuface direct? Hutaki kutuface direct kwa nini? Na kile kitu yenye tunajua iko hapa. Okay, hatukatai mtu sisi wote watenda dhambi, but hii yako ai bana, hii yako ni more than unyama. Hii yako ni more than unyama. And we are not here to judge, but hii yako wacha tuzungumzie, tuseme hiyo ni unyama. There's no way you can do such a thing to your friend, long time friend. Mtu mwenye mmekuwa naye kwa hiyo muda wote, you do such a thing kwake and you walk away just like that. Not only him, hata sio Senior Dave peke yake, mpaka hata wale wengine. Umewatendea unyama. Umetoa watu jela, wamekupea pesa, umerundika, umerundika. Ai, hapana, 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 hapana. Hiyo haileti shangwe hata kidogo. Hiyo haileti shangwe hata kidogo. Mimi, alafu kuna kitu kingine mimi nasemanga, that thing that you are still carrying, hiyo Bible yenye unashiri bado unabeba, sio ya kuchezea kila wakati, sio kuchezea kila wakati. Ati wewe kila wakati ukisikia nini uko kwa Bible, uko kwa Bible. Hiyo inakuanga ni moto, moto ambao unalamba. Usijifiche hapo, usijifiche hapo. Tunajua mahypocrite wengi wanajifichanga hapo kwa Bible. Kaa hivi kando tujue venye uko na tunashajua vile uko kama kawaida. Ile kitu yenye iko hapa. Ile kitu yenye iko hapa. Hakuna, mimi siwezi hata nikikusikia, hata nimwagiliwa maji moto, hata nichomwe na uji moto, siwezi kukusikia. Ati sasa tunataka watu tumebadili, unataka kuganga mambo mengine mapya. Mapya gani? Tuachane na yale mzee. Au hakuna kitu kama hiyo. Jinsi ulivyotokea hivyo ndivyo ulivyo. Hivyo ndivyo ulivyo, hakuna kitu ambayo imechange hapo. Nataka tusahau ndio watu hii mambo ati inyamaziwe ikanyagiwe chini. Hakuna, hakuna, hakuna kitu kama hiyo. It will continue haunting you mpaka dakika ya mwisho, mpaka dakika ya mwisho.
Itakukimbiza mbio mpaka dakika ya mwisho. Umekuja kutuambia ati oh, ati sasa unataka kuacha mambo yale mazee, yale mazee, yani yale mambo ambayo yamepita. One of them is being kukula pesa za Illuminati. Umekula pesa za Illuminati. Most of us tulikuwa tunakuamini. Kwanza mimi nilikuwa nimekuamini tu kabisa pale mwanzo kabisa mlipokuwa mkifanya na Senior Dave, kama hujaanza ukora yako, kama Illuminati haija kuingia, kama mapepo hazijakuzorora au kuzunguka, Hazijakupiga maround maround huku hivi, eh? Nilikuwa nimekuamini tu sana, lakini sasa the moment tulikuja kufanya mpaka ukafanyia mtu Senior Dave kitu kama hii, hapo ndio sasa nilikuchukia na siwezi tolewa chuki yangu kwako, siwezi tolewa chuki yangu kwako. I can't be convinced ati sasa Mark amebadilika. How? Aje? Siwezi kukuwa convinced hata kidogo. Hiyo nayo ni hivyo na sibadilishi. Hmm? Sibadilishi. Na kwanza na kuna kama mtu kingine hapa kwanza sifichi. Kuna kama mtu siku nilikuwa nimesahau kidogo. Kuna kama mtu kingine hapa sijui kanaitwa Monyao. Monyao sijui Monyao sijui Monyao sijui Munio sijui ni Monyao. Hmm? Kako na roho mbaya kabisa na kanachukia Senior Dave kabisa. Hmm? Ni kama wako ligi moja na huyu Mark ama kaligawiwa pesa na Mark, hiyo Illuminati pia kakakuwa Illuminati pia. Mwenyewe nyinyi ndio mnakula pesa na Mark eh? Hiyo Illuminati, hiyo damu ya Illuminati imesha kuingia tayari. Eh? Nimesha kablock kwa nini yangu, kwa YouTube yangu. Eh? Ikablock. Kako na roho ingine hapo. Hata Illuminati sijui kama bado katakubalika. Wewe mwenyewe sijui kama hata utakubalika kwa Illuminati. Hmm? Mkikaona kwa comment section mahali popote tu penye mtakaona, kaambia nimekasalimia na salamu za kiboko, awache ufala yenye uko nako hapo hivyo, nakaa mkunduze. Hmm? Mwenyewe hata nimeangalia sura yako wewe na mkunduze hakuna tofauti hata kidogo. Hakuna tofauti hata kidogo wewe na mkunduze. Hmm? Mko hivi mkiwa na huyo Mark wako huyo, mko hivi mnapelekana. Hmm? Wewe hata ungezaliwa ukiwa watermelon, tungekuwa tulishakula kitambo tukamaliza hiyo story tukasahau nayo. Hmm? Watu wangekuwa wameshakula wakaondokea, kwa sababu ai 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 ai, sijaona mtu mwingine roho mbaya kama wewe hapo hivyo. Wachana na huyo kwanza, Munyao kwanza, wachana Munyao kwanza. Sasa nasema hivi, the only thing yenye unaweza kuja kutupruvia wewe Mark ndio unazungumzia, the only thing that unaweza kuja kutupruvia hadi sasa unataka kuanza kuchange na unataka kuanza safari nyingine mpya, it is utoke na miguu yako wewe mwenyewe uite Senior Dave kwanza, hata usikanyage kwa studio yake, ama hata ukikanyaga kwa studio yake kwanza pale kwa studio, to make sure tumekucheki, umeangaliwa mpaka kwa mkunduze, umeangaliwa mpaka kwa makwapa, kila mahali uangaliwe kila mashimo yote, usikuwe umeficha ka kitu ya kuja kufanya kitu mbaya. Make sure umetoka umeenda umepatana na Senior Dave, umepatana na Fred, hao wote na Pastor Joshua, upatane na wao. Weka kila kitu yako pale, useme mimi sasa, mimi nimebadilika na pole sana kwa chenye nilifanya, na sasa hizi pesa zenye nilikuwa nimechukua zote, mamilioni mamilioni, ndio hizi nataka kurudishia watu hawa watu zao. Nimeomba kwa kila kitu, munisamehe kwa kila kitu nimefanya, na hiyo mambo yote muweze kunitoa. Ukifanya hivyo at least si tutakuwa tumekuamini. Si ati tutakuwa tumekuamini. Sasa ndio tutakuwa tunaanza kukaribia sasa kufanya nini? Kukuamini. Yaani tutakuwa tunakaribia sasa kuanza kukuhurumia sasa. Hmm? Toka na ukishatoka make sure kwanza umevaa kale kanguo ni light. Yenye hatuoni kitu imefura hata kidogo. Ukifika huko ufanywe search, utandikwe search kabisa kama ya sijui ni kama ya ni, ile search kabisa, uangaliwe kila shimo, kila mahali mpaka mkudume ipanuliwe kabisa, iangaliwe kama inaweza kuwa imeficha hizo mavitu za Illuminati huko ndani. Hmm? Sasa kutoka hapo ukuje sasa uchukue hizo pesa zote ukuje uwekelee wapi?
Ukuje uziekelee hapo, ziombewe kabisa, zirudishiwe watu wenye ulikuwa umechukua kwao. Yaani hiyo maombi yenye itaombwa pale, hiyo maombi itakuwa tu yani hizi vitu zote zisikuje ku affect these other people. Zirudi kwenye zilitoka. Alafu sasa wewe utubu mara 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, mara 10 na zaidi, utubu kabisa, utubu kabisa. Ukishafanya hivyo na uombe hapa hawa watu, kila mtu msamaha kabisa, uombe msamaha kila mtu, uombe msamaha kabisa, na uombe ukiwa unaangalia face to face, usikuwa unaangalia kando hapa venye unatuangalia hapa kama dogi yenye imeiba nyama. Watu unaangalia hivi, unaangalia hivi, unaangalia hivi kama dogi yenye imeiba nyama. Chiwawa yenye imeiba nyama. Unajua chiwawa ndio inasikia ukiongelesha hivi hivi. Direct face to face, waangalie kwa macho kwa macho ukiwaambia. Sasa hapo tutakuwa tumeanza kukaribia kukusamehea pia wewe. But without that, ai, hiyo lugha siwezi sikia hata mimi, hiyo lugha siwezi sikia hata ufanye namna gani. Ai, siwezi. Siwezi sikia hata kidogo. Alafu to make the matter worse, umekuja mpaka ukatandika script, umekuja ukafanya script ya kufunika hii ngori, ngori yenye hata iwezi funikika. Umekuja na lawyer fake, ati sijui Jack, sijui Jack, sijui nini, ati huyu ndio lawyer. Which kind of lawyer is that? Watu wanaokotwa tu hivi ati ni lawyer. Unaokota mtu hapo unakuja kumleta ati sasa ati huyu ni lawyer, huyu ni lawyer, ati unataka kumpatia kesi yako. Hii kesi yako usifikirie ati ni kesi hivi hivi. Kesi yako ni ngumu. Wewe ukiwa mmoja wa Illuminati, hata Illuminati wenyewe wanaweza kukuogopa. Illuminati wenyewe wanaweza kukuogopa. Kwa sababu yani ile mambo umefanya ni mzito hata kuliko wao wenyewe, watu wa Illuminati wenyewe. Ni mbaya zaidi kuliko hata watu wa Illuminati wenyewe. We! Hey. Sasa wewe chenye utafanya kwanza, ulitusi wakina Senior Dave magaidi, ukawaita wao ni magaidi. Yaani unaita watu wale wengine magaidi, watu wenye wamekusaidia unawaita magaidi. Are you normal? Are you normal? Unawaita magaidi baada ya kukutoa kwenye walikutoa, ukaona bado hiyo haujasaidika, ukaamua sasa uchukue zile pesa nyingi sana za kwa shetani na Illuminati, alafu unakuja unawaita ati mashetani, ati magaidi. Ai, huwezi enda mahali bwana. Na mimi najua kwa comment section hapa kwangu, najua kuna watu watakuja kuongea matope wenye wanamsupport, wenye wanasupport Mark. Ongeeni kabisa. Kama una support Mark, kuja hapa kwa comment section, kuja ongea wenye unataka kuongea. Tunawajua kabisa. Nyinyi damu imesha flow ndani yenu pia nyinyi. Damu imesha flow ndani yenu kabisa. Kujeni hapa kwa comment section. Tuwajeni kabisa. Mseme vile mnataka. Mshawazoea kabisa. Mtuambie mlikuwa mnapewa pesa ngapi ngapi za Illuminati? Yende bado mkule wanyonge nyinyi wote kabisa. Iwafunike kabisa nyinyi wote. Yaani una support maovu, uovu kwa maovu ingine ambayo inatokea, unataka kusupport. Who are you? Eh? Unaona kitu ambayo inafanyika and you want to support that. Unafikiria tuta entertain that? We will not entertain that. Tutabembeleza kitu kama hiyo. What we know or what I know is that Mark, you are evil. Najua mimi si msafi, lakini Mark, you are evil, more than evil. And I have no apology on that. Sina apology yote kwa hiyo. You are more than evil. Na hizo kila kitu yenye umefanya yote mbaya, it will haunt you. Itaendelea kukusumbua, itaendelea kukula akili kabisa mpaka utakuja peupe. By the way, nyinyi wote mmekuwa mkifanya hii ujinga yote. Nyinyi wote watu wa Illuminati mtakuwa mnakuja peupe. Peupe hivi mnasimama hivi mbele mbele mbele. Mnasema mimi nilikula milioni 25, mimi nikakula milioni 12, mimi nikakunywa damu ya fulani, Mi nikakula kitu ya fulani, mi nikakula sijui mkunduzi ya fulani, mi nikakula hii kitu ya fulani. Mtakuwa mnakuja peupe peupe, mnakuja kutuambia one by one, one by one, one by one. Haiendagi bure, haiendagi bure. Guys, thank you so much, guys. Make sure, guys, you subscribe to this channel tunapoendelea. Subscribe, subscribe and like this video, guys. Love you so much, love you so much. Support each other tukisonga mbele mara hiyo hiyo. Nawapenda tu kabisa, guys, eh.